Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayyuhal mubarakun. Leo hii katika interview 101 ukiwa nami Ridwan Sharif kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ, nitakuwa na moja katika waghani wa nashid munshidin kutoka hapa hapa katika visiwa vya Marashi Karafuu. Ungana nami kuweza kufahamu mengi kutoka kwake, nani atakuja kutuambia zaidi na nini ambacho tunahitaji kufahamu kwake, pia tuweze kufahamu kutoka kwake pia. Jina halisi la huyu tuliyekuwa naye hapa tunamfahamu sisi kama Al Abry.
Jina langu halisi naitwa Abrahmani Alawi Mpwani. Hayo ndo majina yangu matatu halisi ya kuzaliwa kabisa.
Al Abry ilitokana na nini?
Al Abry kwanza ni moja katika majina, kuna mtu tu kidogo jina lake lile pale niliona kwamba hata nikichukua kwa mfano kutumia katika kazi zangu halitokuwa baya kutokana na muunganiko wa majina ambayo jina langu mwenyewe kama nitaligawagawa naipata ile Abri inakuwa inakaa sawa. Kwa maana nikaona hamna haja ya kusumbuka sana, nikaona nitumie tu Al Abry.
Na kazi ama kuwa mmoja katika munshidin ulianza mwaka gani?
Kazi ya nashid hii nilianza mwaka 2017.
Kwa takriban mwaka mmoja sasa. Una kazi ngapi ambazo tayari umeweza kuzitambulisha kwa jamii na kazi yako ipi ambayo unahisi iliweza kukutambulisha zaidi?
Hapa takriban kazi 8 kwa sasa hivi ambazo ninazo. Lakini kazi ambayo nahisi imenitambulisha zaidi inaitwa Nimekinai. Hii kidogo naona kwamba imekuja zake juu kidogo.
Na unakuwa na utaratibu maalum kwamba bwana, kila baada ya muda fulani inabidi nitoe nasheed ama nakuwa?
Nashidi nakuwa natoa kulingana na wakati na pia muda ambao nahisi kidogo mkono kidogo umenona, kwa sababu najua tena gharama za kuingia studio. Sasa lazima nakuwa naangalia na muda. Muda ninakuwa najihisi kidogo mkono umejaajaa, basi natafuta kitu cha kwenda kurekodi. Lakini kama nikiwa napitia katika kipindi kigumu kidogo, kwanza nakuwa natulia.
Ukikutana na kauli ambayo inasema kwamba Al Abry ametokana na kasida ama alikuwa mwimbaji miongoni mwa waimbaji wa kawaida,
Ni kweli nilikuwa yani ni zao la kaswida, lakini niliwacha kaswida kwa sababu ya kuingia kwenye nashid. Nikajikubalisha kuingia kwenye nashid. Kwa maana hiyo rasmi moja kwa moja niliachana na makaswida yale, kwa sababu kuna mtu pia alifanya juhudi ya kulingania.
na kwa nini Al Abry hatujawahi kuona video yake hata moja mpaka sasa, na takriban kazi 8 mkononi?
Kwa sababu pia uwezo, kwa sababu unajua unapokuwa una uwezo, pesa ipo, kwa maana hiyo vitu kama vile pale inakuwa rahisi zaidi. Lakini ikiwa audio kwenda kurekodi kidogo inakuwa mtihani kiuwezo, basi tegemea na video pia inakuwa inasuasua katika masuala yake ya kurekodi.
Kwani Al Abry anasimamia na nani kazi zake mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi najisimamia mwenyewe kazi zangu. Kuna baadhi ya muda tu ninapokwama time moja moja nakuwa najaribu kumshirikisha kakaangu, lakini si mara zote.
Tumesikia pia kuna kundi ambalo Al Abry anahusika humo. Ni tetesi za kweli hizi?
Hizo tetesi za kweli, lipo kundi hili linaitwa Ibadur Rahman Crew. Hili linajihusisha na anashidi za harusi, lakini pia tumejiwekea kwamba linapotokezea jambo kubwa la kitaifa pia tutakuwa tunajihusisha na kutoa ujumbe kuhusu jambo la kitaifa. Tuseme kwa mfano uchaguzi, kipindi cha uchaguzi tutakuwa tunalingania sana amani katika nchi yetu na mambo mengine kama inapotokezea labda mitihani, kwa sababu time nyingine kunatokezea ajali hizi. Kwa maana hiyo tutakuwa tupo miongoni mwa watu ambao tutakuwa tunafariji watu kupitia nashidi kwa sababu ya kuwapa moyo kutokana na mitihani ambayo imetutokea katika taifa letu.
Kuna kauli ambayo nimekutana nayo mtaani, nikasema leo wakati nafanya interview na Al Abry, hebu ngoja nimuulize pia yeye, sijui analizungumziaje hili. Wasoma nasheed wengi wanaringa.
Wapo baadhi wanaringa, lakini sio wote, kwa sababu kwanza mimi siringi. Lakini wapo ambao wanaringa kwa sababu unakuta unaingia, tuseme kwa mfano unakwenda zako Facebook, unamkuta mtu huyu hapo unamjua fulani na yeye anakujua. Lakini sasa unakuta kwamba ile asalamu alaikum unamwandikia ujumbe ule, unakaa unamkuta online siku zote, lakini wewe munshidi na mwenzako haijibu salamu yako. Sasa unategemea kwamba huyo kwa mtu wa kawaida sijui hata inakuwaje.
Kuringa wapo baadhi wanaringa.
Ulishawahi kutaka kufanya kazi na mtu alafu yule mtu akakuletea mafuta fulani hivi ama akaleta maringo kidogo?
Mpaka sasa hivi sijawahi kukutana na mtu yeyote ambaye aliwahi kunifanyia labda akanionyesha kwamba yeye anajua zaidi au kwamba yani akajisikia kufanya kazi na mimi, sijakutana naye.
Kuna ugumu gani ambao unaupata ukiachilia mbali wa kifedha katika ufanyaji wa kazi zako?
Kazi zangu ugumu wake unatokana na muda wangu. Mara nyingi muda wangu na muda wa kurekodi inakuwa ni mtihani zaidi, kwa sababu kwa nafasi yangu kabisa ni jioni zaidi ya karibu ya saa 11, na muda kama ule pale kidogo inakuwa ndo kwanza narudi kwenye kazi zangu, nimechoka. Kwa studio kivyovyote vile niingie usiku, sasa nakuwa napata usumbufu, muda wa kupumzika mimi ndo inabidi nikarekodi. Sasa kidogo hapo inakuwa ni changamoto kwa upande wangu.
Ulishawahi kufurahi sana moja katika masiku kupitia kazi zako?
Yeah, ipo siku. Kuna siku nakumbuka mara ya kwanza kabisa kuna kazi yangu moja inaitwa Noor Aala Noor. Ili nifanye nikafurahi sana. Kuna katika kituo kimoja cha redio hapa ilikuja ilipita tu, yani ilikuwa ni siku ya mwisho katika mwaka 2017. Wakauliza maswali wale, wakawa wanauliza katika kipindi, hivi ni nashidi gani ambayo kwa mwaka mzima imekufurahisha moyo wako? Kuna msikilizaji mmoja alipiga simu, aliulizwa swali hilo, akajibu Noor Aala Noor. Yani nilijisikia furaha sana kwamba, na ndo siku ya mwanzo nikajua kwamba ninapotoa kazi kumbe japo mtu mmoja inakuwa inamgusa, kwa sababu mwanzo ilikuwa najua kwamba kazi napeleka radio lakini fans sina. Lakini siku ile pale ya mwanzo nilijisikia furaha kusema la ukweli.
Siku ya kwanza ambao umekaa nyumbani, upo katika pirika zako, au naamini inawezekana pia ulipigiwa simu kwamba bwana we, tunasikia kazi yako katika kituo cha radio, ulikuwa katika hali gani hivi?
Siku ya kwanza kabisa kusema la ukweli nilifurahi kwa sababu sikutegemea kwamba mapresenta wote wanakuwa wako sawa sawa, kwa sababu mapresenta wengine unawapelekea kazi wanakuwa wanazitia kapuni, hawazieki hewani. Asa kwa mara ya kwanza kabisa kusikia kazi yangu napigwa radio nilifurahi kusema la ukweli.
Kazi yako ya mwisho ambayo tumeisikia hivi punde, tumeisikia kazi ile imekuwa na mahadhi ambayo yanatokana na kasida, mashairi ambayo kidogo yametokana na kasida na hivi na vile, na vitu kidogo vya zamani hivi. Kwa nini ama nini ambacho ulifikiria hasa mpaka ukafikia hapa?
Unajua kuna baadhi ya maulidi sana, na katika kutembea tembea kwangu na kuwa nakuta maulidi, kuna baadhi ya madrasa ambazo zina tabia ya kulazimisha hata kama chuo hakipigi mziki, unakuta kwamba lazima Allahumma salli waipige katika mifumo ya mziki, ili mradi wafanye kama ni kinara cha kuanzia na yale maulidi yao. Kwa maana hiyo nikasema haipo haja ya kusema kwamba tunaingia huku moja kwa moja. Na ile Allahumma salli pia upo umuhimu katika kurejesha maadili ya maulidi ambayo yalikuwa yanajulikana ya Zanzibar. Basi na hizi Allahumma salli pia ziwe zinaingia katika mifumo hiyo kuturejesha ile ladha ya maulidi. Tusiwe kila kitu ngoma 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 ngoma, inakuwa inaharibu.
Baada ya kazi hii tutegemee kazi gani kutoka kwa Al Abry?
Kuna kazi za harusi zinakuja inshallah. Hapa baada kama muda wa miezi miwili hivi nitatoa kazi za harusi. Japo mbili nategemea, maana sina uhakika, lakini nategemea huenda zikawepo mbili zinakuja. Tukijaliwa.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa muda wako, lakini pia nikushukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wetu.
Inshallah, asante pia.
Naam, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, nilikuwa naye ndugu yetu aliyofahamika kwa jina la Al Abry, ambaye kama tulivyoweza kumsikia ametuambia kwamba aliwahi kuwa katika masala mazima ya kasida, lakini baada ya kulinganiwa hapa na pale basi ameweza kumove na sasa hivi anafanya anashid. Tumefahamu mawili matatu kutoka kwake. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ, na usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na taarifa yote mpya kutoka hapa hapa Riyadh TV Online ZNZ. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Niite Abu Ridwan kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Maa salam.